Na Dosa, mwamba mmoja kutoka mitaa ya Posta. Bana Dosa, vipi?
Aisee, safi kwema.
Kwema, salama, Mambo yanaenda
Safi. Jambo jema kabisa, tunamshukuru Mungu, kila kitu kimekuwa sawa sawa.
Bana? Naona maisha yamekubali sasa.
Kwa nini? Kwa kuota ndevu au?
Naona uchebe unatunzwa sasa hivi, umekuwa kali close.
Ndevu ni kwa ajili ya umri. Ndevu kwa ajili ya umri shehe. Ukiwa mkubwa utaota ndevu. Na pia inachagua. Kuna watu ni wakubwa kindevu hawana. Lakini ni kawaida. Unapofika umri fulani ndo unapata baraka kuwa na ndevu.
Ba hiyo kodi umenipa. Bana, Yanga kama amejipata hivi kwa kiasi fulani. Mechi ya kwanza Mashujaa kala tatu, mechi ya pili Tanzania Prison kala nne, mechi hii ya jana Dodoma naye kala nne,
Unataka kusemaje sasa?
mechi tatu magoli 11.
Yeah. Ni mechi ambayo ama ni mechi ambazo zilikuwa bora sana kwa upande wa Yanga. Ni mechi ambayo kila mwanafamilia wa Yanga, kila mdau wa mpira alikwenda kufurahia namna Yanga ilivyocheza. Na mimi nilijaribu kusema Yanga ilikuwa imeanza msimu, ilikuwa sio Yanga yetu.
Ile Yanga moja moja
Haikuwa Yanga yetu. Lakini kuna baadhi ya watu walinielewa vibaya na wakanitafsiri vibaya. Ila sisi kwenye timu yetu tunafahamu timu yetu inafanyaje. Tunajua timu yetu inachezaje. Lakini pia tunajua timu yetu inashinda vipi. Sisi hatuwezi tukaenda tukacheza na timu kama Ken Gold. Alafu ikawa tunashinda goli moja kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunashikilia bomba. Hatuwezi tukacheza na timu kama vile KMC, timu ambayo ukiangalia 90% wachezaji wake ni local player kutoka Morogoro, Tanga, Zanzibar na kwingine. Lakini timu ambazo zilikuwa zinatusumbua ndio pale sisi kama wenye Yanga, kama tulikuwa na hasira na timu yetu, tukawa tunapaza sauti kwa wachezaji wetu, tukawa tunapaza sauti kwa technical staff yetu. Lakini sasa tunaweza tukasema alhamdulillah, 70% mpaka 80% tunaiona Yanga msimu uliopita.
Hiyo alhamdulillah umeikaza. Nasikia Dosa alikuwa analia chumbani huko baada ya matokeo.
Tulikuwa tunaumia, of course, tuliumia sana. Na baadhi ya watu walikuwa wananitumia salamu, nenda kaseme. Sisi madereva malori tuna wakati tunaangusha gari kutokana na timu yetu haifanyi vizuri. Sisi mama wajawazito kuna nyakati tunajifungua kwa operation kwa sababu timu yetu haifanyi vizuri. Lakini kuna wengine mama ntilie, biashara zao zilikuwa haziendi vizuri kwa sababu timu ilikuwa haifanyi. Lakini kwa sasa timu imekaa vizuri, wote imekuwa ni vicheko kwao. Na naamini siku zinazokuja tutarudi kwenye 100% ya ubora wetu.
Kwa unaamini moja kwa moja ile nafasi ya kwanza ni ya kwenu?
Ya, ndio sifa timu kubwa. Kabla ya msimu niliwahi kuzungumza na wewe nikakwambia kwenye dunia yoyote unapopata swali kwamba nani unatarajia kuwa bingwa, lazima umchague bingwa mtetezi, ndio atakuwa bingwa wa msimu ujao. Moja, kwa sababu timu yake aliochukua ubingwa anayo, lakini pia kwa focus ya msimu uliopita ndio atakwenda kuitumia msimu. Ndio maana mimi kana nasema Yanga alikuwa na deserve msimu huu kuwa bingwa, lakini kwa namna tulivyoanza msimu tulipoteza uwalakini na tulipoteza sifa za kuwa bingwa, lakini sasa tunaweza tukasema alhamdulillah, baadhi ya mambo yanakuja kuwa sawa, tunarudi kwenye ubora wetu.
Hivi ikitokea mtu akakuuliza Dosa, kumbukumbu yako mbaya ya raundi ya kwanza ni mechi ipi ambayo mpaka sasa hivi bado ipo kichwani na inakuumiza moyoni?
Nikifungwa goli 3 na Tabora FC. Ni mechi ambayo bara zima la Afrika alikudhani wala alikutambua kwamba jambo linaweza likatokea. Lakini ni mechi ambayo wanahabari wengi walifurahia. Na ni mechi ambayo kuna baadhi ya wanahabari walikodiwa na afisa habari upande wa pili kuja kufanya sherehe station.
Ndio ile.
Nyinyi ni mashuhuda. Kwenye hivi vyombo hamkosekani. Mlikodiwa na afisa habari wa timu pinzani, njooni station mfanye sherehe, Yanga kafunga goli 3 na nani? Na Tabora FC.
Kazi ya mwandishi kutoa taarifa.
Sisi kama wana Yanga tuliumia. Sisi kama wana Yanga tuliumia sana kuona wanahabari mnakwenda kusapoti mambo ambayo kifamilia sio mazuri. Inawezekanaje mwenzako kapata msiba jirani, alafu wewe jirani unashangilia? Tafsiri yake ni nini? Jirani wewe sio jirani mwema. Ndivyo mlivyofanya wanahabari na ndivyo walivyofanya upande wa pili. Walikwenda kushangilia namna sisi tulivyofungwa na Tabora. Ndio maana ukiniuliza moja ya mechi ambayo ina memory mbaya kwenye akili yangu, kwenye moyo wangu, ni mechi ya Yanga dhidi ya Tabora, kufungwa goli 3. Simba wenyewe ukiona wanatufunga goli 3, ukituona wanatufunga goli 4, Ukituona wanatufunga goli 5, kesho kuna watu tutawafukuza.
Mbona mechi ya Azam kama hutaki kuizungumzia? Kwa nini yenyewe haipo kwenye kumbukumbu mbaya?
Haikutuumiza. Haikutuumiza kwa sababu ukiangalia mechi ya Yanga dhidi ya Azam ni mechi ambayo kwanza tulikubali tumefungwa. Lakini tulifungwa tukiwa tuko pungufu. Licha kuwa pungufu, lakini sisi ndio tulicheza mpira mwingi zaidi ya nani? Ya Azam. Kongole kwa Azam waliopata matokeo kwenye mchezo huu. Lakini sisi kama wana Yanga hatukuumia kwenye mchezo huu. Sisi tuliumizwa zaidi mechi ya nani? Ya Tabora FC.
Bana, watu wameanza kuimba Dube huyo, Dube huyo, kaitoa kwa Azizi kaitaka tena.
Ni kweli wana haki na wanastahili sasa kusema. Lakini hawa wanaomuimba Dube, hawa leo wanaomuimba Dube, wanaomshangilia Dube, hao na sisi ndio kwa watu watupongeze tukipigia kwa tunamkosoa Dube.
Au kwa sababu baada ya maombi kama kila kitu kimefunguka hivi.
Maombi sio dhambi. Imani zote ukisoma Taurati, ukisoma Zaburi, Biblia, Qur'ani zote zinaambia kabla ya kufanya shughuli zetu tuanze na nini? Na baada ya kufanya shughuli zetu tutangulize na nini? Dua, ambao kwa wenzetu wanasema maombi. Kwa hiyo walichofanya wale ni maombi, lakini pia kabla ya maombi lazima tuende tukampongeze mtu wa saikolojia ambaye alisimama na Dube. Alifanya kazi kubwa sana kumrudisha Dube kwenye utimamu wake wa akili, kumrudisha Dube kwenye hali yake ya uhalisia kwenye mpira. Nampongeza sana kwa hilo, lakini naamini Dube ataendelea kuwa ni mchezaji bora, Dube ataendelea kuwa ni mshambuliaji bora kwenye nchi yetu.
Watu wanasema Dube kama zimamoto tu, kaenda kazima kaeka goli 5 hizo mpaka sasa hivi uko mbeleni watu hawaamini kama atakuwa na mwendelezo ule ule.
Waende wakaangalie statistiki ya wafungaji bora duniani. Kama kuna mshambuliaji ambaye yoyote amefunga mechi 5 mfululizo goli kwenye mashindano yote wanitajie. Waende wakamwangalia Haaland si yupo? Waende wakamwangalia Rashford si yupo? Lakini nenda wakamwangalia Robert Lewandowski. Je, kafunga mechi 5 mfululizo kwenye mashindano tofauti? Jibu ni hapana. Jibu hilo amelifanya nani? Prince Dube. Kwa kuna nyakati mnyonge mnyongeni haki yake, lazima huu wakati tumpongeze Dube. Lazima huu wakati tumuimbe nani? Dube. Jambo analolifanya sio kila mtu anaweza kufanya. Kuna washambuliaji wako upande wa pili. Kuna washambuliaji wapo timu pinzani. Kuna washambuliaji wapo Tabora, lakini hawezi wakafanya alichokifanya Dube ndani ya muda. Kwa hiyo huu ni wakati wa kumuimba Dube, huu ni wakati wa kumzungumzia Dube kwa mazuri.
Ndio maana sasa hivi akifunga uwanjani anaibu.
Tena kuna nyakati mwingine Dube akiwa asipofunga watu wanaoimba wasema bado nani? Bado Dube. Bado Dube. Mbona wakosea wakasema bado Kisugu?
Au bado Ateba?
Mimi huko siko. Huko kwa Ateba zipo nimesema. Mbona mashabiki wakosea wakasema bado Kisugu? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake wanamuimba anafanya jambo sahihi. Kwa huu ni wakati niwaambie sana wanahabari. Kama kuna nyakati mnatakiwa muwazungumzie washambuliaji bora waliowahi kutokea, huu wakati wa kumzungumza Dube. Moja, amekwenda kufunga kwenye mechi 4 mpaka 5 mfululizo. Nimekupa takwimu ya washambuliaji bora duniani nikamtaja Haaland, hajafanya haya mambo msimu huu. Haya mambo kayafanya nani?
Bo semi kina Messi, Ronaldo inawezekana wamefanya.
Messi hajafunga msimu huu.
Acha msimu huu uko nyuma.
Sikiliza. Hatuwezi tukazungumzia mambo ya msimu wa nyuma.
Kwani watu
Kwani ngoja. Msimu wa nyuma Dube si alifunga sana Simba? Msimu huu kawafunga? Wewe nakuuliza, msimu huu Dube kawafunga Simba?
Kwani alikuwepo kwenye ligi?
Kakuwepo. Halikuwepo kwenye mechi ya ngao, kwa kwenye mechi ya ligi.
Basi ndio watu walikuwa bado wamemfunga funga.
Wewe ndio umesema. Lakini mimi niseme kwa sasa timu yetu ina 70% mpaka 80%. Tunawaomba sana wachezaji wetu.
Subiri kwanza. 70% mpaka ya nini?
80 Ya kucheza vizuri.
Sio ya ubingwa.
Ya kucheza vizuri. Au kwa tafsiri sahihi kwamba tumerudi. Lakini tumerudi kwa 70% mpaka 80%. Kama wachezaji wetu wakiongeza ari zaidi, kama wachezaji wetu wakiongeza ubora zaidi, sisi tutarudi kwa 100% kama tulivyokuwa msimu.
Kwenye hizo 100% na ubingwa 100% naenda kuchukua.
Swala la ubingwa lipo na ndio mipango yetu na ndio target yetu. Lakini lazima tukiri ubingwa msimu ni ngumu sana. Moja, angalia mtu tunagombania ubingwa naye.
Unamzungumzia Simba.
Namzungumzia Simba.
Kuna nyakati tulikuwa tunakimbizana na Simba, lakini Simba ambayo ilikuwa haijakaa vizuri. Lakini lazima niwe mkweli, lakini lazima niwe muwazi. Simba, Simba, Simba nimetaja mara ngapi hapo?
Mara tatu.
Maana yake ni nini? Maana yake Simba amekaa vizuri. Maana yake Simba kama tusipopa ushindani wa hali ya juu, Simba anaweza akatusurprise kwa kuchukua ubingwa msimu huu.
Simba wenyewe wanasema wanajenga kikosi, hawana mpango na ubingwa.
Wao wamejificha kwenye iko kivuli.
Eh?
Wao wamejificha kwenye iko kinini? Kivuli. Lakini kwa namna Simba wanavyocheza, kwa namna wanavyopambana na dakika 90, kwa ubora wanaoonyesha, Simba ana kila sababu na kugombania nini? Ubingwa msimu huu.
Wewe una uhakika unampa asilimia ngapi za kuchukua ubingwa?
Anaongoza ligi, anaongoza ligi na always mtu mwenye kupewa nafasi ya kuchukua ubingwa ni mtu anaongoza ligi.
Wewe si umetoka kusema mtu ambaye amechukua ubingwa msimu wa mwaka jana ina maana na asilimia kubwa.
Nimezungumza lile jambo kabla ligi haijaanza. Lakini kwa sasa ligi iko hatua mzunguko ngapi? Wa 14. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Bado nusu mzunguko. Na kwenye hii ligi yetu kuna mechi ukizicheza vizuri wewe unakuwa bingwa. Na mimi nawaambieni ndugu zangu, kama ikitokea Simba anashinda mchezo dhidi ya Singida Black Stars, kama ikitokea Simba anashinda mchezo dhidi ya Young Africans, kuna 100% Simba kuwa bingwa wa nchi. Nimesema kimtazamo, nimesema kimaoni na sikuzungumza kisheria.
Bwana, ndugu zako watu wanasema penati zimekuwa nyingi kweli, yani hata wakienda wakiangalia kitakwimu kuna penati kama wanabebwa hivi.
Kwanza lazima tukubali kwamba penalty pia nalo ni goli. Penalty nalo ni goli. Na ukitaka kujua hivyo, nenda kaangalia World Cup iliyomalizika. Wakati Argentina anachukua World Cup bingwa, alichukua kwa nini? Kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kuna nyakati lazima tuheshimu penalty. Kuna nyakati lazima tuheshimu magoli ya nini? Ya penalty. Lakini umeniuliza kwamba mbona kama penalty zao zinabebwa?
Mashabiki wa Yanga wanasema hivyo.
Mashabiki tunatofautiana sana mitazamo.
Wewe mtazamo wako huu.
Mashabiki tunatofautiana mtazamo, mashabiki tunatofautiana nini? Mawazo. Kuna watu wanaamini kwamba ile penalty ilikuwa sio sahihi. Lakini kuna watu wanaamini ile penalty ilikuwa nini?
Sahihi. Tupe mambo hapo bwana. Kuna watu wanasema penati ya jana ile ya Dube haikuwa penati. Kuna wengine wanasema penati ya juzi ya Kapombe haikuwa penati. Yaani hapo kama kizungu tunasema which is which.
Hiyo sasa tunawachia nyinyi watangazaji, tunawachia nyinyi na mashabiki wenu kwenye YouTube.
Wewe kama mdau.
Ngoja nimesema kwanza tuwaachie watazamaji wenu.
Kwani wewe sio mtazamaji Dosa?
Lakini wasikilizaji wako pia tuwaachie, watakwenda kucomment.
Wewe uko umejitoa.
Mimi bahati nzuri au bahati isiyokuwa nzuri, sio mfuatiliaji wa matukio kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa, mechi uliangalia.
Mechi zote nimeziangalia. Unataka mechi gani?
Tuanze na mechi ya Simba. Ile ya Shomari Kapombe ilikuwa penalti ama sio penalti?
Kwangu mimi ilikuwa ni very clear.
Tuta.
Nimekusema ilikuwa ni very clear.
Nimekuuliza ilikuwa very clear tuta.
Unanitafuta.
Mimi sikutafuti.
Nimesema unanitafuta. Mimi nimesema penalty ya Simba dhidi ya JKT ilikuwa ni very clear.
Mimi nimemalizia penalti. Ama
Sawa kama umemaliza. Sio umemaliza?
very clear maana yake nini? Hem, tuelezee.
Tosheka na hapo, watu wenye dimbili wameelewa.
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 Ya jana ya Dube.
Tuendelee na story nyingine. Tuendelee na story nyingine.
Tumalize kwanza hii ya Dube.
Nimesema tuendelee na story nyingine. Unajua ni ngumu sana baba kumsema mwanae.
Kwa hapo na watu wenye D mbili wameelewa, ila kama bado hawajaelewa.
Nimesema ni ngumu sana baba kwenda kumhukumu mwanae.
Na maana gani Dosa, mbona unanichanganya hivi?
Wewe ndio uelewi, lakini wenzako hapa wamefanyaje?
Hao wanaokutazama wenyewe hawajaelewa.
Wameelewa, mbona wamekaa kimya?
Wafafanulie kodi hiyo.
Mimi ni jambo nimelijibu kimtazamo. Nimelijibu kimawazo. Penalty ya Simba dhidi ya JKT kwangu mimi ilikuwa ni very clear penalty. No doubt.
Basi hata hii ya jana basi toa chochote.
Lakini penalty ya jana, penalty ya jana kwangu mimi Prince Dube alitumia ubora wake, alitumia ujanja wake kwenda kumshawishi nani?
Ilikuwa very clear ama haikuwa very clear? Arajiga.
Kwa hiyo penati ya ujanja ujanja yani.
Ah, wewe umesema.
Ah, mimi nimekuuliza wewe.
Mimi na mimi nimesema, wewe ndio umesema ujanja ujanja. Ila mimi nimesema Dube ametumia taktiki kumwadaa mwamuzi. Unajua mtu yoyote alioangalia mpira ndani ya uwanja anaamini ilikuwa ni penalty halali.
Aliye
Alioangalia mpira ndani ya uwanja. Lakini kuna mtu ameangalia mpira kupitia TV. Hawa walioangalia mpira kupitia TV wamekwenda kufanya marejeo ya nini? Na marejeo ya picha yanaonyesha kwamba hapakuwa na contact baina ya goalkeeper na nani?
Na Dube.
Tafsiri sahihi ni kwamba Dube amekwenda kumwadaa nani?
Kwa haikustahili kuwa penati.
Wewe ndio umesema, lakini mimi nimesema ngoja, mimi nimesema Dube amekwenda kumwadaa mwamuzi.
Kwa maneno yako Dosa.
Hiyo alikuwa sahihi, hiyo haikuwa sahihi, na kuachia wewe na watazamaji wako.
Bwana Ibrahim Bacca kama moto umewaka msimu huu mpaka sasa hivi ana goli 4, na mwanzo wa msimu alizungumza kwamba bwana, nahitaji kiatu cha ufungaji bora. Anaweza kukipata
Why not?
kwa nafasi yake ile eh?
Why not? Inawezekana unajaji nafasi, lakini kabla ya kujaji nafasi yake jiulize goli nne amezipataje, amezifunga kwa iko wapi? Sawa? Jiulize zile goli nne amezifunga kwa iko wapi? Ndio utapata jibu. Lakini lazima tukiri na tukubali, ni ngumu sana duniani kukuta nani center back au full back akawa mfungaji bora. Inawezekana kitu alichokizungumza Ibrahim Bacca ni kitendo cha motivation, ni kitendo ambacho cha kwenda kuwapa ari washambuliaji wake, ni kitendo ambacho amekwenda kuwatia nguvu washambuliaji wake kina Clement Mzize na kwenda kina nani, kina Prince Dube. Lakini naamini ni ngumu sana Ibrahim Bacca kuwa mfungaji bora wa ligi yetu. Mimi naamini kwa mawazo yangu, mimi naamini kwa maoni yangu, mfungaji bora atatokea eneo la mbele msimu huu.
Bwana Kibwana Shomari